Good evening, live from Boss TV headquarters. You're just in time for the news at 9 on this Saturday day, and it happens to be 19th of February 2022. My name is Shadrack Ogega, standing in for Mohammed Liakat. And tonight we begin on a political note. And as politics continue to gain momentum, various core leaders and aspirants have attended a political rally in Bamba, Kilifi County to sell out ODM party leaders Raila Odinga's policies. Raila used the occasion to bid on his policies, which are solving land issues, water scarcity, and strengthening infrastructure. Clifford Mark with more details.
ODM leader Raila Odinga took his Azimio la Umoja campaigns to Kilifi County as he seeks to woo the coastal residents ahead of the August 9th polls. The ODM boss, accompanied by coastal region politicians, stated that if elected president, he will keep his promise of strengthening the social welfare programs by ensuring poor households get 6,000 monthly stipend, and emphasized that his plan is solid and assured that the government will find funds to facilitate the program, including fighting corruption, smart agriculture, and said single mothers will also benefit from the government support.
Tunasema tutaleta ile mpango inaitwa Social Protection Program. Hiyo inafanyika katika nchi ya Marekani, kule bara ya Ulaya, kule Brazili, hata kule India ambayo nimetoka juzi, hata niko na sheria yao, niko nimerudi naye hapa. Na mimi nimesema tutaanza hiyo jamii, kila jamii utapata kila mwezi shilingi 6,000 kutoka kwa serikali.
Kwa sababu ya hali ya uchumi vile ilivyoweza kwenda chini, anasema ya kuwa kila mwezi kitambo ya kupandisha uchumi watu waweze kuwa na kazi, atawapatia 6,000.
ODM party leader also trashed claims that he is a government project.
Sasa anasema mimi ati miradi ya Uhuru. Naweza kuwa miradi ya mtu? Baba anaweza kuwa miradi ya mtu? Eh? Mwambie yeye akiongea namna hiyo, mwambie wewe mshenzi wewe. Uelewi chochote.
Other leaders present also drummed up support for Azimio la Umoja and assured residents of Kilifi that Raila was the best suited candidate to turn the country around, while hitting out on Deputy President William Ruto for his failed promises.
Mbeleni huko 2013 aliambia ati kila mtoto katika shule atakuwa na laptop. Sasa alisema namna hiyo. Ndani ya miezi 6 kila mtoto katika shule atakuwa na laptop. Sawa? Sasa huyo mtoto ambaye alianza 2013 kama mpatie laptop, sasa anamaliza secondary. Akimaliza sasa anampatia wheelbarrow.
Ndugu zangu wote wa Pwani, yoyote anayekuja hapa leo awaambie mufikirie tofauti, hana imani na sisi huyo.
Wengine wanakuja hapa wanawadanganya, msikubali hayo. Sisi wa Masai Kenya nzima zaidi ya milioni 1 tumesema sisi ni watu wa Azimio.
The team is expected to hold other rallies in Mariakani, Kaloleni, Rabai, and wrap up the day at Mazeras. On Sunday, the former Prime Minister will be in Mombasa County. Cliff Mark, Boss TV.
Right, that is Clifford Mark reporting from Kilifi County on the Azimio rally. And remember, tomorrow the Azimio movement led by Raila Odinga is expected in Mombasa, and they will be having a rally at Tononoka grounds. You can be sure to stay put. We'll be giving you that tomorrow. But still on the campaign trail, Deputy President William Ruto, together with the Kenya Kwanza Brigade, took their campaigns today in Kajiado County, where they did drum up support for their quest to form government. In his speech, the DP sounded confident about winning, saying their opponents have lost clue and have no clue rather on ways to get support from the electorate. And furthermore, he stated that they have no any sort of track record of development. Take a look.
Na mimi nataka niwaambie ndugu zetu watu wa Kajiado, msikubali kucheza kamari na karata ya pata potea na watu ambao hawana track record ya kufanya kazi yoyote inayomshughulikia ama inayomfaidi Mkenya wa kawaida. Tumeungana mpaka na kina Musalia na kina Weta na viongozi wengi kwa sababu tunataka kupanga Kenya ambayo itawaunganisha na kuwajumuisha Wakenya wote.
Na tumesema ajenda yetu number 1 ni kutatua tatizo sugu la vijana wa Kenya mamilioni ambao hawana ajira.
Hatutaki kukaa huko juu kung'ang'ania madaraka na mwananchi wa kawaida anaumia. Ndio tumesema whatever we do, lazima tuanzie chini, tufikie mwananchi wa kawaida ili yeye pia maisha yake ipanuke. We are self-made people and we know what it means to go hungry, to go without water and not to go to school or to be sent away from school because you can't afford it. Ndio tumesema katika Kenya Kwanza, tukiingia katika serikali yetu ya awamu ya 5, elimu ya bure itakuwa ya bure kwa mwananchi ili watoto wasome.
Now out from the campaign trails, let's now look into something else. And Ziwa la Ng'ombe residents have been challenged to be mindful of the environment and also play a key role in assisting the government in environmental conservation. This was the message spread during a cleanup exercise at the same area, and Anita Auma, our reporter, was part over the cleanup and she has filed this report.
Hapo nilitoa ahadi kuwa nitafika leo Jumamosi na niweze kupeana kazi ya tufagie, hata hii pia ni kazi jamaa.
Mohammed has accused county government officials of neglecting their work while promising the residents of creating employment opportunities for the youths, improving drainage system in the area, as well as installing security lights.
Na tunaweka system kuwa ikiwa ni manyumba zinajengwa ama ni biashara yote ambayo inafanyika hapa mtaani, ni vijana wetu sisi hapa tunachukuana wanafanya kazi hizo.
Yeye mwenyewe ametuahidi kuwa atatuwekea lights mitaani. Sasa Duba ametushika mkono, watu vijana wamewekwa kwa pamoja, wanafanya usafi, kusafisha mitaa na wanapewa angalau ya kitu wanaweka kwenye tumbo.
The residents have urged other politicians to engage the youths in such activities instead of politically abusing them.
Nataka tuige mfano huu katika waheshimiwa wengine pata kupata mfano huu katika mheshimiwa mwenye tumepata.
Tutasimama na mwenye ambaye ametusimama na sisi.
A local elder from Maweni has also asked other leaders to follow his example.
Amejitokeza mwenyewe hata kupatia vijana kazi, hata kama ya kufagia fagia huko mitaani, angawa ajisikie wapate chochote ili waanze ufuni upungue katika mtaa. Mtu kama huyu tunaweza kufaidika vizuri sana.
Anita Auma, Boss TV.
The Chomoa Sauti organization, together with Alna organization, had a panel of discussions with youths from 6 sub-counties to pass out agendas which are preaching peace before and after elections, leadership and governance, youth engagement into politics and its responsibility in community in relation to peace and civic awareness, as well as civic peace speaking to, as well as civic education. The duo was speaking at a press conference at Swahili Port in Mombasa County. Sharon Nyakundi with more details.
Madam Zakia Mohammed, the chairman of Al-Nur organization, said that the aim of coming up with the meeting today was to bring youths together before election and create civic awareness and civic peace, because the youths are one of the major groups that are majorly approached by politicians to cause chaos during elections. She added that the organization is going to organize more meetings before the general elections, and they are also going to come up with programs to expose the youth and empower them.
Na mwenzangu hapa pia anaitwa Baheri, yeye ni chairman wa Peace. Nikakaa nikamuuliza, nikifanya ABCD tuite vijana tuzungumze na vijana itakuwaje? Akaniuliza kwa ni watakaje? Nikamwambia nataka vijana wenyewe wazungumze. Manake vijana wamezoea watu wakiwa na mikutano wanaambiwa tu it's this, it's that, mwendeni hivi, mfanyeni hivi, msifanye hivi, lakini nataka tuwasikie sauti yao, wanasema nini, wanaona nini. Hii mambo ya amani wanaijua kweli, wanaifahamu, wanajua ni wakati gani wanaweza kutumia amani wakati wa kura, na hii kutumiwa vijana kwa mambo ya kura, kupewa senti duni kwenda kupigana, kufanya fujo, ndio maana yake kongamano hii ya leo nimeita.
Mr. Faisal Bahera, the chairman of Peace and Security in Mombasa, has emphasized on peace among youths, and he has also promised to have some road caravan in the 6 sub-counties to push peace agenda among youths and everyone in the community.
Kuna peace caravan ambayo itatembea by next month barabarani. Tutazitembea hizo sub-county zote sita kuanzia Jomvu Tuje tumalizie Nyali, then tuvuke upande wa pili kwenda Likoni. Na lengo na madhumuni ni kuhubiri amani. Kama vile tunavyoona yale magari yakizunguka yakitangaza biashara zao, sisi tunatangaza biashara ya amani. Tunataka tukutane na hao wagombezi wa kisiasa ili tuweze kukaa nao chini kuzungumziana na kiapo chenye watakula juu ya kuwatumia vijana vibaya. Na mikakati ya tatu ni tutatembea katika kila hotspot ya hizi sub county 6 kuzungumziana na vijana na jamii na wazazi kwa jumla juu wasikubali kutumiwa kiurahisi, kwa sababu ile lengo la mwanasiasa wewe huwezi lijua wala mimi siwezi lijua.
One of the leaders of Chomoa Sauti organization has encouraged his fellow youths to come up together and preach about peace all over the country. He has called upon youths to be empowered and also networked.
Nasema vijana wanafaa kuhusishwa kwa kila mahali. Sasa hii tuko katika wakati wa campaign, kuna vijana wengi ambao tumejaribu kuwafikia na wamejitokelezea, wanapigania viti za MCAs na viti tofauti tofauti.
Reporting for Boss TV, I'm Sharon Nyakundi.
Thank you, Sharon Nyakundi, for that story, and that's quite a detailed one. Now into another matter here. More than 15,000 squatters from Lugari and Likeme constituencies in Kakamega County, who were victims of the 1992 genocide, have expressed their joy after the government gave them their title deeds for the lands that they have fought for over a number of years now. Miriam Diti comes in with its story from Kakamega County.
Led by their chairman Cheda Mwanjala and Ruben Muhambe, they have explained their long-term suffering due to lack of official housing while appreciating the government for that action.
Sisi tumehangaika muda mrefu, lakini walipoamua kutupatia shamba tumebaki kuwa na furaha sana ndani ya mioyo yetu, na sisi tunawashukuru sana na tunawapongeza kwa ile kazi nzuri walifanya, na tunaomba tushirikiane hivyo hivyo.
They used the opportunity to urge Kenyans to give peace priority while the nation is preparing for the general election 9th August, while saying that they wouldn't like the situation that happened to them in 1992.
Na tuwe na umoja, kura zinapigwa zikienda, sisi tunabaki hapo hapo. Tuachane na mambo ya mizozo, kura iwe siri yako, unajua ni nani utapea nani hutapea. Vita hatutaki, ugomvi hatutaki, mambo ya ukabila tunaipinga kwa nguvu zote.
Nasi tunataka amani katika maisha tunayoanza. Tunaomba majirani zetu wa area hiyo wale tutaungana tuishi kwa amani, na vijana wetu tusiingie kudanganywa kuleta uhasama tena kama wananchi tu.
Ile kitu tunaomba tunapoenda uchaguzi, watu ambao wanapenda mambo ya vita na kuharibu mali ya watu, hebu watu kama hawa wakome. Siasa ni maendeleo, siasa sio kuharibu mali ya watu.
In addition, they have requested the government to give them title deeds of the lands they will be given to guarantee the reality of the land ownership.
Ile kitu ningeomba tu serikali tupatie, rais atupatie, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, ni title deed ya shamba ile ametupatia. Kila mtu awe na kibali chake cha kukaa pale, ndio hiyo thibitisho ya kweli shamba tumemiliki.
Reporting for Boss TV News, my name is Miriam Diti.
Now out from that land question and the joy of Kakamega residents from Lugari and Likeme, now to some weather focus. And even as the weatherman has announced heavy rainfall expected in parts of the country between March and May this year, the Red Cross Society of Kenya in Kwale County has expressed fears over what they said could not counter the ravaging drought situation in that county. Red Cross has since maintained that there should be more appealing interventions by government, not only relying on rainfall. Take a look.
Na tumeona kuwa kila wakati hatujapata mvua wa kutosheleza kuanzia mwaka 2020 mwezi wa 10 mpaka sasa hivi, na tumeambiwa na wale ambao wanatabiri hali ya anga wamesema kuwa mvua wa March, April na May pia inaonekana haitakuwa ya kutosha. Kwa hivyo bado kuna changamoto na jamii bado zinaendelea kuathirika. Kwa sasa pia assessment inatuambia kuwa tukifikia mwisho wa mwezi wa tatu tutakuwa na 2.8 million Kenyans ambao watakuwa wameathirika na watakuwa wanahitaji chakula. Kama shirika tunaendelea kusaidia wananchi katika kaunti 23 na kuna kaunti 12 ambazo zimeathirika zaidi. Lakini hata hizo kaunti zingine kumi na 11, utakuta kuwa kuna tuseme kama location zingine ama sub-location zingine ambazo zimeathirika zaidi, na nafikiri Kwale County ni mfano kwa maana tumeona kuwa kuna location zingine ambazo zimeathirika kushinda zingine.
Now to some sporting activity, and Eliud Kipchoge, the world record holder and the first man in history to run a sub 2